Wale washenzi wa ODM wameulizwa pesa Uhuru Kenyatta iliweza kuwa mbaya lini? Na walikula pesa agent, pesa kampeni ya 2022 ya Azimio walifanya na pesa ya Uhuru Kenyatta. Wanaulizwa pesa yake imekuwa mbaya lini? Eh? Sasa wamepata sponsor mpya, huu sponsor wa kitambo amekuwa mbaya. Eh. Hii ODM itakuwa messy. Hii divorce itakuwa messy. Sifuna is not going down without a fight. Juu Wamunyoro ameambia Sifuna yenyewe live. Ruto ananunua watu wote. Delegates ananunua wote wakufukuze. Lakini Sifuna ameamua na yeye. Hapa hapa tunashuka na watu. Junet. Junet versus Sifuna lali.
Breaking news, Junet, mipango ya Ruto si ni mbili, kufukuza Sifuna na Osotsi kwa chama ama kuharibu ODM kabisa. Na acha nikwambie, Sifuna akifukuzwa, muende na ODM kwa Ruto, sikudanganyi. Mtu wa kwanza William Samoei Ruto kufukuza kwa chama ni wewe, kwa sababu anajua wewe ulikula pesa ya nini ya agent, anajua ni mtu mjanja, anajua ni mtu mkora, huwezi aminika. So the more you
To Oburu Odinga, who is the ODM party leader and the face of Raila Odinga's family in ODM party, and delegates, please, the issue between Sifuna and Junet is a very simple thing that if you have got the mind like of what Baba had, then this thing should have been solved a long time ago. You have got an ambition, you have got a deal that you have signed with the William Ruto's government, the so-called broad-based. And that is the direction you want to take. So removing Sifuna in ODM as the SG will not solve the issues. Remember, if you sell your own brother, even the buyer will not have any reason to trust you anymore. If you are not going to solve the issue on rancors in ODM, this thing will escalate to something else. And even the UDA team or where the president sits will not even have any reason to trust you anymore. It's only a stupid person that when the house is on fire, you run after the rat. No. Go and sit down those three men and tell them that this is the direction we want to take. Munatuaibisha. You are washing our own linen in public. Let us now reason. The only way to see reason as reason is for you to reason reasonably. And ODM has got the like-minded of the people that can sit down and make these two people understand that ODM is not just a political party, it's a coalition in its own. This is something that has been there for 20 good years, and Baba has worked so tirelessly for it. It will be an insult to the family that you want it to just split into two, just like that, after he has not even hajaoza jamani. Mwili wake bado una joto. So please, Oburu Odinga, I know you as a very bright person. Call to order these two men. Because if you remove Sifuna today, then you don't know even what will come after it. Remember, Junet has been mentioned. Junet has replied. So it's quite clear pesa za agent zililiwa. Now, there is another audio that is on the way coming about Junet and Joho, what they did to Baba, or how they talked about Raila Odinga. And that runs in my mind. I'd be like, these are the same people that used to be playing William Ruto's audio on Azimio rallies. They were campaigning for William Ruto. Junet is a broker in ODM. That is what you have to know. And that is what Baba realized as early as back in 2017. That's why alimfanya mtu wa kupiga kelele in rallies, because that is what he's good at. Call to order and tell them. It's only through dialogue when you know that real men are in the house. And if a dialogue fails, then there will be war. Please solve this thing. No matter how good a woman is in dancing, she can never dance in her husband's funeral. And even no matter how good a woman is, even if she has aged, she can never forget the dance moves that she's good at. She will always dance. So please, make things work better before you go and actually talk with William Ruto or discuss with other people. Remember, and I want to remind you, and this is the bitter pill that you have to swallow. You have already betrayed other communities, the likes of Kambas who are looking at you with a vengeful eye, the likes of the lawyers who believe that they have been betrayed by you people. So solve your issues so that whenever you go, you go somewhere peaceful. But if you are going to remain like this, oh my, we are not afraid to say, Baba was buried with ODM.
Kimeumana. Mimi nasemanga kuna vijana wangapi hapa Kenya? Marafiki wangapi?
Huyu nimeweka hapa anaitwa Sifuna na Babu Owino hapa kwa ODM. Hawa vijana wako smart. Hawa vijana wanajua siasa. Na hawa vijana wanajua kucheza na crowd. Na hawa vijana wako na, yani wako na ground. Na hawa vijana hao ndio sasa, yani Raila alikuwa mwalimu, but umejua kwa darasa kuna mtu anaweza kudanganya, anakuunderstand na hakuna kitu anachukua hata moja. Huyo ni danda. Unaona kina Junet walikuwa kwa darasa ya Raila Amolo Odinga na hakuna kitu walikuwa wanashika hata ngapi. Akina Mbadi hakuna kitu walikuwa wanashika hata ngapi, eh? Akina Opondo Kaluma walikuwa danda kwa darasa, lakini kuna vijana wangapi walikuwa wanajifanya kama mafala sana, walikuwa wanajifanya ni kama wataki, ni kama wanasikia, ni kama wasikii, kama wana understand, kama wana stand. Walikuwa na, tena walikuwa na, ni kama wanapiga absent, ni kama wayuko serious na masomo, lakini walikuwa wamechukua tu vile baba Raila Amolo Odinga alikuwa anapiga siasa. Hawa vijana ni wangapi? Babu Owino na Sifuna. Vile Sifuna ameongea leo, Sifuna ametoa, amesema, ndugu yangu nimekubali. Junet ndiye alifanya Raila Amolo Odinga asipate president. Junet, wewe ulikula pesa ya agent. Ulikula pesa. Ulikula pesa. Tulikuwa naenda maandamano, hata baba Raila Amolo Odinga alikuwa mpole na alikuwa anajua wewe ndio ulikula pesa. Na Uhuru, asante kwa kusimama na the late Raila Amolo Odinga. Asante kwa kusimama na party ya ODM during 2022 election. Asante sana baba. Akina Junet ndio walitumislead. Kweli, ukipata bibi, ukipata sponsor amekutoa kwa bed sitter, umeenda kwa one bedroom, usimdharau because umepata sponsor mpya. Huyo huyo new sponsor anaweza kuacha. Junet, Babu Owino na Sifuna, hawa ndugu yangu, ufanye nini? Uende wapi? Uruke? Hawa vijana wako na Nairobi na raia wamekubali. Raila Amolo Odinga, baba lala na amani. Kuna vijana wangapi umetuachia? Nikiona Sifuna, nimeona Raila Amolo Odinga. Nikiona Babu kwa politics, nimeona Raila Amolo Odinga. Wale ambayo bado wanapinga, hujui kitu napinga. Ameni huko nyumbani, kujeni usikie siasa Nairobi. Unapata mtu ako nyumbani anapinga Sifuna. Mtu ako nyumbani anapinga Babu. Sifuna, congratulations. Tunakupenda. Hiyo siasa umepiga Ukuyuni iko sawa. Iko sawa. Na Sifuna amesema toki hapa hapa. Sifuna ni mwanaume, Babu ni mwanaume. Kwa hii nyumba watu watatandikana mbaya sana. Asante.
Mnajua Sifuna amepick war na mtu aogope kuchafuka. Junet Mohamed aogopangi kuchafuka. Ushaipigana na nguruwe? Hmm? So leo Sifuna ameaccuse Junet that yeye ndiye alifumble presidential election ya Raila Amolo Odinga. Why? Because according to Sifuna, Uhuru Kenyatta played a major role in terms of financing Raila's presidential ambition in 2022. And he did this by hata kucater for the agents that were going to supervise the election on behalf of Azimio team. So Uhuru Kenyatta alitoa pesa. Na hii pesa, according to Sifuna, hii pesa mtu alikuwa na manage hii pesa ya agents ni Junet Mohamed. Na sasa of late Junet Mohamed ana claim that kuna external forces, ana sense ni Uhuru Kenyatta anatumia pesa through Sifuna kugawanyisha ODM. Now this was Sifuna hitting back, anamuuliza Junet, kama ni ukweli pesa ya Uhuru saizi unaona ni mbaya, na ile kitambo you used to enjoy the same money, ilianza kuwa mbaya when? Junet within seconds alireply Sifuna akamwambia, nimebeba hii issue ya nilikula pesa ya agents wa Azimio for now 2 years. It is time I come out clean. Uhuru Kenyatta alitoa pesa but alipea brother yake Muhoho. Muhoho naye akaappoint mtu wake wa IT anaitwa Mburu.
Mburu, according to Junet, anasema alikuwa IT expert na aliwa promise that hata mtu akiingia kwa server ya IEBC atakuwa ataona na ata detect ama ata prevent. Pesa Junet hajui pesa ili change hands at what stage that pesa ikufikia watu mashinani, agents wa Azimio. Na Junet amedare former President Uhuru Kenyatta ku come out clean to clear Junet's name because hakuwahi kuwa involved in any money management ya elections. In fact, Junet anasema the same Mburu guy still ana follow Uhuru Kenyatta, ni kama PA wake place Uhuru Kenyatta anaenda. Recent trip ya Uhuru Kenyatta na Kalonzo, huyo PA wake, the guy Mburu, was also in that same trip. I wonder if Raila sai aamke apate venye party yake watu wanapigana, then they all waited mpaka time Raila amekufa is when wanatoa makucha. So the war between Edwin Sifuna is one to watch. What's your take?
Nilijua hiyo kunyamaza ya Junet atakuja kutuambia kitu. For so long wamekuwa wakiattack Junet na Wanga wakisema, oh, hawa majamaa ni brokers, hawa majamaa wanauza chama. Na nikakuwa interested kusikia the other side of the story. Najua there are always two sides of the story. Sasa leo Junet ame expose watu. Amesema kuna mtu alimuita kwa hoteli saa 8 ya usiku akamwambia, "Hey manze, tukuje tutoke hii broad based tuende United Opposition. Uhuru Kenyatta is willing to give us 1 billion ya kupromote chama." Manze, wewe kama wewe unataka kuuza chama, uipeleke kule kwa Wamunyoro ni sawa, wewe enda tu kwa Wamunyoro, but sisi tutabaki kwa United Opposition. And that is the stand. Yeah? Yeah, that is the stand of the party. Sasa nyinyi mnashinda hapa mmetupigia makelele. Kwanza wewe Sifuna, wewe mnashinda hapa mmetupigia makelele mkituambia venye mnatoka kwa chama, venye mwezi work na Ruto. Kama wewe personally huwezi work na Ruto ni sawa. Wewe enda kwa Wamunyoro, enda kwa Kalonzo, enda kwa Uhuru Kenyatta, but sisi watu wa ODM tutakuwa tu sawa, kwa sababu hapo ndio tuliachwa ama.
Watu wana support William Ruto ndio wanataka kutoa Edwin Sifuna kama SG wa ODM party. The likes of Wina Junet wanasema, oh, they are promising to vote for William Ruto. William Ruto has a party, the UDA. Eh? Na kama unapenda William Ruto, unafaa unampenda na kila kitu yake. Wewe toka ODM ingia UDA because you love William Ruto. Wewe sema you're going to vote for William Ruto from ODM na yako na party. What are you afraid of? Eh? Kama unapenda William Ruto, ingia UDA, pigia William Ruto na kura na hapo. Because ODM was meant for the opposition. Eh? Alafu wale watu wanatuambia ati Edwin Sifuna should be replaced with a Narok senator, Ledama Olekina. There is a reason as to why Raila never appointed Ledama Olekina into any position in ODM. Eh? Ledama alirusha rungu ile wakati wa Bomas na Raila aliona hiyo rungu ilirushwa. Si angekuwa ameaward Ledama Olekina with any position, either chairmanship in the Senate, in the committee in the Senate or anything in ODM. Mbona unadhani Raila hakuwahi fanya hiyo ujinga? Ndio kuja kutuambia ati Ledama Olekina sahi afanywe akuwe the SG of the ODM party. Alafu kuna washenzi wengine wanatuambia ati Uhuru Kenyatta hakusaidia Raila in any way. Eh? The expectations were ati Uhuru Kenyatta could go out of his way to do everything possible, whether legal or illegal, to make Raila the president. Pana. Ndio maana unaona agents wengine wa Raila huko Bomas walikuwa wanajipaka makeup when others were seated verifying the votes. Uliona sijui hata nani alikuja na ile idea ya red carpet. Chebukati hajatangaza matangazo, wengine washaenda kukaa huko na red carpet, washaanza kuroll red carpet, wakianza kujisifu vile wameshinda kura. Kura hazijatangazwa. Eh? Wengine mliwaona huko wamekaa kwa Raila huko wana dance, wakikunywa pombe, wakilewa. Where was William Ruto at that time? Hakuna mwenye anajua. What was he doing? No one is aware.